Timu za Afrika licha ya kupambana zashindwa kufuzu kuingia 16 bora fainali za kombe la dunia zinazoendelea.
Timu ilikuwa nzuri na mashindano ilikuwa nzuri. Watu walikuwa wanachukulia timu hii kama underdog, hawawezi funga England, hawawezi fanya kitu, na walikuwa wanafikiria labda England itafunga goli nyingi Kongo, lakini Kongo imejitolea na ikaonyesha mpira kwamba wanajua kucheza mpira.
Kwanza na muktasari wa habari za ulimwengu na Caro Robi, karibu.
Shukran Halima. Urusi imefanya mashambulizi makubwa usiku kucha ikilenga mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema jengo la ghorofa 9 la makazi limeporomoka ambapo watu 11 wamejeruhiwa na wengine wamefunikwa kwenye vifusi vya jengo hilo lililoporomoka. Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky amelazimika kukatisha ziara yake mjini Dublin na kurejea nyumbani akisema amepokea taarifa za kijasusi kuwa Urusi inapanga kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya nchi yake. Marekani imekataa kurefusha mkataba wa kibiashara na Canada na Mexico kabla ya kufanyika mazungumzo zaidi. Uamuzi huo wa Marekani unamaanisha kuwa makubaliano hayo ambayo yanaweka mashakani mabilioni ya dola katika biashara yatakosa kurefushwa moja kwa moja kwa miaka mingine 16. Mamlaka nchini Venezuela zinasema idadi ya watu waliothibitishwa kufariki dunia katika matetemeko mawili ya ardhi yaliyotokea wiki iliyopita imepanda hadi kufikia takriban watu 2300. Karibu watu 40,000 bado hawajulikani waliko, huku matumaini ya kuokoa waliofunikwa kwenye vifusi yakififia. Nigeria imesema itatafuta kulipwa fidia kutoka kwa Afrika Kusini kwa ajili ya raia wake waliolazimika kuondoka nchini humo kufuatia wimbi la chuki dhidi ya wahamiaji. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Nigeria, Kimiebi Imomotimi, ameiambia BBC kuwa suala hilo litajadiliwa katika ngazi ya juu ya serikali za nchi hizo mbili. Kaimu balozi wa Nigeria nchini Afrika Kusini amesema serikali imeanza kunakili biashara na mali zilizoachwa na Wanigeria nchini Afrika Kusini. Zaidi ya Wanigeria 600 tayari wamerejeshwa nchini mwao. Takriban raia 25,000 wa mataifa mengine pia wameondoka Afrika Kusini kufuatia msururu wa maandamano ya wakereketwa wanaotaka wahamiaji wasio na vibali kurejea makwao.
Na katika mashindano ya kombe la dunia, Senegal imeaga mashindano hayo baada ya kushindwa na Ubelgiji katika dakika za mwisho za mchuano kati yao jana usiku, licha ya kuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 kwenye kipindi cha kwanza cha mechi hiyo. Penalti katika dakika za mwisho za muda wa ziada iliwapa Ubelgiji ushindi wa mabao 3-2. Awali timu nyingine ya Afrika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nayo ilishindwa na England na hivyo kubanduliwa katika mashindano hayo. Wenyeji Marekani wameicharaza Bosnia Herzegovina mabao 2-0 kwenye mechi iliyokamilika muda mfupi uliopita. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania waweza kutusikiliza kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Radio Kwizera. Nchini Kenya tunapatikana pia Mwanedu FM na Nyota FM. Uganda na Voice of Muhabura. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni na Lizard Radio. Unaweza pia kutusikiliza kupitia YouTube na Facebook bbcswahili.com. Mimi ni Halima Nyanza, karibu. Urusi imeishambulia vikali Ukraine ikiulenga mji mkuu Kiev na miji mingine kwa makombora na ndege zisizoendeshwa na rubani. Watu wawili wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Caro Robi na taarifa zaidi.
Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema watu wasiopungua 10 wamejeruhiwa baada ya jengo la ghorofa 9 la makazi kushambuliwa kwa makombora na kuporomoka. Watu wengine waliokuwa kwenye jengo hilo wamefunikwa kwenye vifusi. Wakazi wa Kiev wameombwa kutafuta maeneo salama kujihifadhi. Baadhi ya wakazi wamekimbilia kwenye matreni kutafuta hifadhi, huku milio ya milipuko ikisikika mjini humo. Mashambulizi hayo ya Urusi pia yamesababisha moto katika jengo moja la kibiashara. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyekuwa ziarani mjini Dublin amelazimika kurejea nyumbani akisema amepokea taarifa za kijasusi kuwa Urusi inapanga kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya nchi yake. Bwana Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kuwa anawasihi raia wake kuwa waangalifu, hasa kujilinda wao wenyewe, watoto wao na familia zao kwa jumla, kutafuta hifadhi kwenye maeneo salama na kutii maagizo ving'ora vinapolia kutahadharisha mashambulizi ya anga nchini Ukraine. Aidha amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa muda sasa amekuwa akijitayarisha kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraine. Katika wiki za hivi karibuni, Ukraine pia imeongeza mashambulizi ya ndege zisizoendeshwa na rubani dhidi ya Urusi ikilenga miundombinu ya nishati na vituo vya kijeshi. Maafisa wa Urusi wameripoti mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo ya mipakani, Huku Urusi ikisema mifumo yake ya ulinzi wa anga imezuia mamia ya makombora kutoka Ukraine katika siku za hivi karibuni. Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vimesababisha majeruhi na vifo vya takriban wanajeshi milioni 2 katika kipindi cha miaka 4, huku vikosi vya Urusi vikiathirika zaidi. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa jana Jumatano na taasisi ya utafiti ya Marekani ya Center for Strategic and International Studies CSIS. Juhudi za Marekani za kuwa mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine zimefeli kufikia sasa kuumaliza mzozo huo.
Caro Robi. Sasa tuangazie fainali za kombe la dunia zinazoendelea, hususan mchezo wa England dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo DRC imetolewa licha ya jitihada kubwa ilizofanya. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kote Kinshasa, hisia zilikuwa mchanganyiko wa fahari na huzuni. Baadhi ya mashabiki walielezea kushindwa huko kama kuumiza baada ya kuwaona Leopards wakitawala sehemu kubwa ya mchezo na kuchukua uongozi mapema. Wengine wamesema timu hiyo ilikuwa imezidi matarajio kwa kufikia hatua ya mtoano na kuibana England muda wote. Licha ya kupoteza, mashabiki wengi wamepongeza kujituma kwa wachezaji na moyo wa kupambana, wakisema Leopards wamerejesha fahari ya taifa na kuwapa vijana wa DRC matumaini mapya ya siku zijazo. Kwa wengi, kampeni hiyo itakumbukwa si kwa kushindwa, bali kwa kuthibitisha kwamba DRC inaweza kushindana na miamba ya soka duniani. Celestin Kalonei wa BBC amefanya mahojiano na shabiki wa DRC Emmanuel Watum.
Timu ilikuwa nzuri na mashindano ilikuwa nzuri. Ukiangalia watu walikuwa wanachukulia timu hii kama underdog ambayo hawawezi funga England, hawawezi fanya kitu, na walikuwa wanafikiria labda England itafunga goli nyingi Kongo, lakini Kongo imejitolea na ikaonyesha mpira kwamba wanajua kucheza mpira.
Hii inamaanisha nini kwa watu wanaotoka DR Congo kwamba timu yenu baada ya miaka 52 imekuja kwa kombe la dunia na imeandikisha historia? Inamaanisha nini kwenu?
Ya hii inamaanisha vitu vingi sana. Kwa ngambo ya mpira inamaanisha na Kongo inakuwa kwenye mpira, na kwa ngambo ya jamii inamaanisha inaweza kuunganisha watu pamoja na wakafanya kitu kimoja kabisa kwenye maisha yetu.
Unafikiri itahamasisha aje vijana?
Hiyo kweli itahamasisha vijana wengi sana, hususan ambao wako kwenye diaspora. Na ukiona timu ya Kongo nyingi sana ikiwa inafanya ni wengi hapa ni wa diaspora, hata wanaobaki nyumbani itawahamasisha sana, watafanya vizuri sana kwenye michuano ijao au kwenye mpira mzima au michezo nzima ya Kongo mzima.
DRC wametolewa kwenye kombe la dunia baada ya kupoteza 2-1 dhidi ya England katika hatua ya 32 bora kwenye uwanja wa Mercedes-Benz jijini Atlanta. Brian Cipenga aliipa DRC uongozi dakika 7 na kipa Lionel Mpasi Nzau aliyokuwa michomo mingi muhimu, huku Leopards wakishikilia uongozi kwa dakika 68. Nahodha wa England Harry Kane alipata bao la kusawazisha dakika 75 kabla ya kuiwezesha England kusonga mbele zikiwa zimesalia dakika 4. Ushindi huo unamaanisha kuwa England itakwenda Mexico kukabiliana na wenyeji wenza katika hatua ya 16 bora hapo Jumapili Julai 5, huku mbio za DRC zikiishia hapo. Lakini mashabiki wa nchi hiyo nje ya uwanja wa Atlanta hawakuwa na kitu kingine ila sifa kwa timu ambayo imevunja rekodi katika harakati zao za kombe la dunia.
Florian Kaijage atakuja tena baadaye na habari za michezo. Kwa vizazi vingi, jamii ya Wahadzabe nchini Tanzania imeendelea kuishi kwa kusoma alama za mazingira, nyayo za wanyama, miti na hata mwelekeo wa upepo. Lakini sasa moja ya jamii kongwe zaidi za wawindaji na wakusanyaji matunda barani Afrika inakabiliwa na changamoto mpya, jinsi ya kuhifadhi mila na maarifa yake katika dunia inayobadilika kwa kasi. Kaskazini mwa Tanzania, shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO linashirikiana na Wahadzabe katika mradi unaounganisha maarifa ya asili na teknolojia ya kisasa. Mwandishi wa BBC Sammy Awami alihudhuria mafunzo hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni kama mida ya saa 2 asubuhi hivi, wanaume watano wa Kihadzabe wanaanza safari kuelekea porini kutafuta chakula. Wanakwenda kuwinda wanyamapori, lakini huko porini hakuna uhakika wa watakachokipata.
So hadi hivi sasa wamepata kandege kadogo tu, lakini wana matumaini kwamba inawezekana wakapata kitu kikubwa zaidi.
Lakini mtindo huu wa maisha ya kale huenda usidumu milele au hata kwa muda mrefu. Kuna hofu kwamba vizazi vijavyo vinaweza kupoteza sehemu kubwa ya utamaduni na mila za Wahadzabe. Wasiwasi huo ni sehemu ya sababu mojawapo ya mradi ulioanzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO wa kutengeneza app ya simu itakayosaidia kuhifadhi maarifa ya jadi ya Kihadzabe. Kevin Robert ni Ni afisa mwandamizi wa shirika la UNESCO nchini Tanzania.
Kuwajengea uwezo ili waweze kutumia ile elimu yao ya asili, wakiongeza na hii teknolojia ambayo tumekuja nayo ya cyber tracking, tukiwapatia na vyeti baada ya kupitia kwenye mafunzo na kuhitimu rasmi, waweze kuingia kwenye mfumo rasmi wa ajira.
App hii ya CyberTrack inaziwezesha jamii kama hii ya Wahadzabe kurekodi taarifa muhimu kuhusu wanyamapori na maarifa mengine ya mazingira katika simu ya mkononi. Na app hii sasa inatumia picha na michoro tu, kwa hivyo inakuwa rahisi hata kwa yule mtu ambaye hajaenda shule rasmi kurekodi taarifa hizo.
Hii ni mara ya tatu sasa wanakutana kufanya mafunzo, kwa hivyo ndio maana wanajaribiwa walichojifunza kweli wamekielewa.
Yohana, mnyama gani huyu?
Ndio tandala, tandala mkubwa, miguu yake ni mikubwa kidogo.
Tandala mkubwa mdogo? Utajuaje ni tandala?
Tathmini hii ni sehemu ya muhimu ya mradi. Manake wakufunzi wanahitaji kujiridhisha kwamba washiriki hawa wana uelewa wa kina kuhusu nyayo za wanyama, matunda, matawi na hata mizizi ya miti ili waweze kuingiza taarifa sahihi kabisa kwenye app hiyo ya CyberTrack. Washiriki wa programu hii